Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Heri ya mwaka mpya, Happy New Year. Naam, nashukuru Mungu sana kwa ajili ya maisha yetu, kwa ajili ya kuturuhusu tuko hai siku ya leo ama katika mwaka huu mpya. Na kama nilivyowatangazia mwanzoni ya kwamba kutakuwa na mfungo wa siku 40 ambao kwa huku nauita kwamba ni mfungo wa kuanza mwaka na Mungu. Na mwaka huu kwa neema ya Mungu ametujalia kujua tutakachoenda nacho mwaka huu kuanzia kwenye mfungo na siku zitakazoendelea kufuata. Basi mwaka huu utakuwa ni mwaka wa kumjua Mungu wa baba zetu, kumcha Mungu wa baba zetu. Huwezi ukamcha Mungu usiyemjua, ndio maana nikaandika kumjua Mungu wa baba yetu, wa baba zetu. Na kifungu kinachotusukuma ni katika Nyakati wa Kwanza 28 mstari wa 9. Lakini siku ya leo ikiwa ni siku ya pili ya mfungo, tungependa kuanza mwaka huu ama mfungo huu, japokuwa tulishaanza jana na najua mfungo ulishaanza kwa wengi. Basi lakini kwa ajili ya maombi haya ambayo tutakuwa tunafanya, ningependa tuendelee kuomba hata kama jana uliomba, lakini hata na leo tuendelee kuomba ya kwamba Mungu atutangulie kwenye mfungo huu, Mungu atutangulie katika mfungo huu. Tunatamani baada ya mfungo tuweze kuona mkono wa Mungu. Tunatamani baada ya mfungo tuweze kuona badiliko mioyoni mwetu, tuweze kuona mwanga hata kama tulikuwa tunazingirwa na giza lote, tuweze kuona kuwa na amani, kuwa na tumaini na mengine mengi ambayo Mungu anaweza akawa yuko nayo kwa ajili yetu mwaka huu. Basi tuweze kufungua ili aweze kutusaidia, tuanze na yeye, na katika mfungo huu basi aweze kutufungua mioyo yetu ili tuwe watu ambao tutastahili baraka zake za mwaka huu, tutastahili msaada wake mwaka huu, tutastahili yale yote ambayo ametuandalia katika mwaka huu. Basi nisikupotezee muda, tuonane saa 5 au saa 6 ya jioni. Na sababu nasema hivyo ni kwa sababu mida ya kazi inaweza siku nikianza kazi mida inaweza ikabadilika ikawa saa 6 ndio bora zaidi kuliko saa 5, lakini leo saa 5 nitaanza live. Tumshukuru Mungu, tumuombe Mungu na kukabili mfungo huu tena kwa mara ya pili au kwa siku ya pili mikononi mwake, ili aanze nasi, aendelee nasi. Na ambaye hautashiriki katika live lakini ulipenda kushiriki mfungo huu tokea nimeanza kutuma post, basi unakaribishwa kuendelea na maombi haya huku ukiwa unajiombea sana kwamba ni mwaka wa kutafuta kumjua na kumcha Mungu wa baba zetu. Basi aweze kutusaidia tuweze kumfahamu katika mfungo huu, lakini iwe ni mlango wa kuendelea kumfahamu mwaka unapoendelea. Nikutakia siku njema. Shalom.